Ni kweli kuna furaha itokanayo na wokovu, lakini furaha itokanayo na wokovu imefichwa kwenye fundisho sahihi la Injili. Ni kweli kuna amani itokanayo na wokovu, lakini amani itokanayo na wokovu imefichwa kwenye fundisho sahihi na fundisho lenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ni kweli kuna usalama utokanao na wokovu, lakini usalama utokanao na wokovu umefichwa kwenye ufahamu wa wokovu. Ndio maana mara baada ya watu kuokoka walipaswa kukimbilia rasilimali ya muhimu sana ambayo inaitwa ufahamu na maarifa juu ya wokovu. Ni kwa ufunuo wa neno tutatawala, ni kwa ufunuo wa neno tutafunguliwa, ni kwa ufunuo wa neno tutaona furaha ya wokovu, ni kwa ufunuo wa neno tutaona amani ya wokovu, ni kwa ufunuo wa neno tutafaidi wokovu, ni kwa fundisho sahihi tutamshinda adui salama na bila maumivu. Ufahamu sahihi wa neno la Mungu ni kinga kwa mwana wa Mungu.